E bana, mambo vipi? Wakati huu na muda huu nimekusogezea tena taarifa zinazomhusu Kajala Masanja pamoja na binti yake Paula. E bana, kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa kuna video zinazosambaa katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha Paula akimwambia mama yake kwamba umeshindwa hata kukatika. Sasa Paula amekuja kukanusha kwa kusema kwamba msichokijua ni sana usiku wa giza. Embu acheni kujaji vitu vingine hata kipindi hamjaangalia. Mnadandia vipande vya Insta. Mamangu alikuwa ananihadisia mdogo wake kumuita mtu mzima kisheti na sio mimi. Ibana, hayo ni maneno ya Paula ambako amejaribu kuwapinga wale wote waliokuwa wanamdisi kuhusiana na ile video ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii. Afu hivyo vipande vimekatwakatwa. Nafikiri mngekuwa mnaenda kuangalia kipindi basi mngeacha midomo. Hayo mambo ya kukatika amjui hata kimetokea wapi. Mnaona vipande mnaanza kuhukumu watu. Loli so funny. Yani amejaribu kujitetea kwa yale yote yaliyotokea kupitia ile reality show iliyofanyika katika Zamaradi TV. E bana, kama ulikuwa utambue basi vipande hivyo vimetoka katika kipindi kile kinachoitwa Zamaradi TV ambayo inaonyesha reality show kati ya watu na familia zao ambazo zilikuwa zinawahusisha katika mahusiano yao na katika maisha yao ya kawaida. Yaani kule hakuna kuigiza bali ni kuonyesha yale yote yaliyo really katika maisha yako ya kila siku. E bana, imekuwa na fitna nyingi sana kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy kuhusiana na kile ambacho alikiongea binti huyu na kusema hawatomtoa Rayvanny katika vipande vilivyopo katika reality show hiyo. Basi Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwepo katika reality show iliyoonyeshwa katika siku ya jana pale Zamaradi TV inaonyeshwa pale Azam TV. Rayvanny ni mtu ambaye alionyesha hisia zake kali sana kuhusiana na mahusiano haya ya kwake yeye na Paula kipindi cha nyuma, lakini kwa hivi sasa basi watu hao wawili wameachana na wako apart, kila mtu na maisha yake, kila mtu na future yake. E bana, Rayvanny amejaribu kuongelea pia yale ambayo ilimkuta katika mahusiano yake yeye akiwa na Paula na sasa hivi yuko na Faima ambaye ni mzazi mwenzie. Bana, mimi sitakuwa na mengine mengi na sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.